Hali gani wewe unayenitazama kutoka pande zote za dunia? Mimi ni Super Diego Nixon Bon, ikiwa ni ndani ya Ayoma TV moja kwa moja kutoka hapa nchini Guinea na dimba hili la Stade General Lansana Conte ambalo tumeshuhudia mbungi hapa Simba Sports Club mwakilishi kutoka Tanzania akipoteza kwa goli 1-0 dhidi ya mwenyeji wake Horoya. Mchezo wa kwanza ikiwa hivyo, mwakilishi wa Tanzania ameanza kwa matokeo yasiyo rafiki sana, lakini ana nafasi ya kujiuliza kwa maana hii ni hatua ya makundi. Mchezo dhidi ya Raja Casablanca utafuata kwa mwakilishi huyu wa Tanzania kwenye michuano ya kimataifa ya klabu bingwa barani Afrika. Kesho tunaenda kushuhudia mchezo mwingine ndani ya Tunis ambapo wenyeji Monastir wataweza kuikaribisha Young Africans, mwakilishi mwingine wa Tanzania kwenye michuano ya kimataifa, hii ikiwa ni kombe la shirikisho barani Afrika. Yes, timu ya Ayoma tuko hapa na tumekuwepo hapa kukupatia yale yanayojiri kutoka hapa, na bado mtaendelea kuwa nasi kwa siku zote ambazo wawakilishi hao wa nchi wako hapa. Halikadhalika ndani ya Tunis, timu ya Ayoma TV ipo hapo kuhakikisha kwamba hupitwi na chochote. Una maoni gani kuhusiana na mchezo huu ambao umekwisha kutamatika kwa Simba kupoteza kwa goli 1-0, na wana nafasi nyingine ya kuweza kufanya vyema, kwa maana hii ni hatua ya makundi, alama ndizo zitakazoamua kwenye mbio hizi. Asante sana kwa kuendelea kuungana nasi ndani ya kurasa zetu pendwa za Ayoma Media, ndani ya YouTube na Ayoma TV, ndani ya Instagram. Super Diego Nixon Bon, kwa wakati mwingine tena, asante sana. Yes, kutokea hapa nchini Guinea mara baada ya mchezo wa wenyeji Horoya kutamatika dhidi ya Simba Sports Club, tunaona rais wa Simba Salim Abdalla Muhene TRYAGAIN akiwa kwenye mazungumzo ya pamoja na viongozi wa Horoya, halikadhalika akiwa pamoja na CEO wakiwa kwenye mazungumzo ya pamoja, na yote ni katika kutengeneza mahusiano bora baina yao na ushirikiano miongoni mwao. Yes, wanapongezana namna hiyo. Yes, mchezo ni furaha, mchezo ni amani, mchezo ni uungwana, na hii ndio tafsiri ya hichi ambacho kinafanyika hapa. Yes, moja kwa moja kutoka nchini Guinea.